Na mtazamaji wa Faruku Online TV, nyuma yangu ni baadhi ya wananchi wa kata ya Chuno iliyopo halmashauri ya manispaa Mtwara Mikindani. Leo hii basi wamejitokeza hapa kwa lengo la kujitolea kuchimba msingi kwa ajili ya uzio wa shule hii ya sekondari ya Chuno. Hiki ni moja kati ya mikakati ambayo pia imeipanga kwa upande wa viongozi wa kata kuhakikisha basi shule hii inakuwa na uzio ili kuhakikisha basi wanafunzi wanaosoma hapa wawe sehemu ambayo iko salama zaidi. Tumezungumza na baadhi ya wananchi hao ambao pia wamejitokeza hapa kwa kiasi gani wameweza kujitoa na kuweza kuchimba msingi huu kwa ajili ya uzio ama kwa ajili ya ujenzi wa uzio wa shule hii ya sekondari kata ya Chuno. Faruku Online TV tumekuandaa taarifa ifuatayo. Hii ni Faruku Online TV na mimi naitwa Faruk Mwana Ngonyani.
Kwa majina naitwa Gertruda Mchia, ni mwenyekiti wa mtaa Ligula A, kata hii ya Chuno. Tupo hapa leo kama wananchi, kama wazazi wa shule ya sekondari ya Chuno. Tumekuja kwa ajili ya zoezi hili la kuchimba msingi kwa kujenga uzio wa shule hii ya Chuno, sekondari Chuno. Na hii ni kwa ajili ya siku ya mwanamke, maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Basi wanawake wa kata ya Chuno, viongozi wao, tumejipanga na kuamua kulifanya hili kwa maendeleo ya watoto wetu wa shule ya sekondari Chuno, kwa sababu kulikuwa na changamoto nyingi ambazo zinawafanya watoto kuto kutulia shuleni, kuto kusoma vizuri, kuto kuhudhuria vipindi kwa sababu ya utoro. Utoro ule mdogo mdogo ambao ulikuwa unasababisha na kutokuwa na uzio hapa shuleni au ulinzi, kwa sababu walimu peke yao, wazazi peke yao hawawezi kuwalinda watoto kwa mazingira ya shule ilivyokuwa imezungukwa na wananchi, nyumba za wananchi ziko karibu na hii shule. Kwa hiyo kulikuwa na utoro ule mdogo mdogo ambao mwanafunzi haonekani darasani, yuko mtaani.
Mimi hapa naitwa Anuni Hassani, mkazi wa Chuno. Sisi tumekuja kufanya hii kazi kwa ajili ya siku ya wanawake. Tumekuja kujenga, kujitolea hapa, kuja kujenga fensi ajili ya wanafunzi hapa shuleni. Hapa wanafunzi wana changamoto nyingi, utoro, na wengi sana wanaishi sana huko pwani huko makaburini huko, darasani hawaingii. Kwa hiyo sisi tumekuja kufanya hivyo kama wazazi na viongozi wa hapa Chuno.
Mimi naitwa Asha Mshamu Abdalla, mkazi wa Mtwara vijijini, lakini mwanangu anasoma shule ya Chuno, anakaa hapa Mtwara. Leo mimi nimekuja hapa, nimelizika sana na uzinduzi wa kujenga hii fence. Najua watoto wetu watakaa tu kwa amani vizuri na watakuwa hawatoki nje, watatoka lakini hawatatoka kwa uhuru sana. Mimi ninaumia sana baba yangu. Kikubwa ninachopenda watoto wasome, kwa sababu enzi tuliokuwa sisi na wao vitu tofauti. Tarehe zinazokuja itakuwa kila kitu kinahitajika kompyuta. Mimi leo limeeleweka langu jembe na kuchoma maandazi. Sasa wao tarehe zinazokuja kila kitu inabidi kiandafie kompyuta. Sasa ndio ninapotaka mwanangu mimi, watoto wangu mpaka wajukuu zangu wasome, na ndio kwa maana nimekuja kujitolea kujenga msingi, yani uwezekane hii fence. Kama hivyo ikianza tarehe 5 hiyo tukizindua, naomba hata mwezi wa 4 mwishoni mwishoni iishe.
Kwa majina ninaitwa Omari Abdalla Chitanda, ni mkazi wa Magomeni Mbezi, ni mzazi, nina kijana wangu ambaye anasoma hapa. Mara nyingi tunakuja kwenye mikutano ya shule, walimu ilionekana kulalamikia sana kwa ajili ya watoto huwa wanatoroka, wanaenda huko baharini kwenda kukaa tu na kufanya vitu ambavyo wao wanavifanya. Mara nyingi ni walikuwa wanataka kuingia kwenye mambo ya uhalifu. Kwa hiyo tulivyoambiwa hili kama wananchi, nadhani na walimu kupambana kwao, wakaamua walifikishe serikalini na kutufikishia sisi kama wananchi ili tukutane kwa ajili ya kujitolea. Na leo tupo hapa kwa ajili ya kujitolea, tunachimba msingi kwa ajili ya fensi ili au kuwadhibiti watoto wasiweze kutoroka na waendelee na masomo vizuri.
Kwa majina naitwa Christina Nshobeirwe, ni afisa maendeleo ya jamii kata ya Chuno. Kuelekea siku ya mwanamke duniani, maadhimisho haya sisi kwa kata yetu ya Chuno Tuliona tukakaa tukajadili ni nini ambacho tunaelekea kukifanya. Tukaona ni bora tusaidie kwenye sekta ya elimu, kuboresha elimu hasa kwenye upande wa ulipoti wa watoto shuleni. Tukaona kwenye kata yetu ya Chuno maendeleo ya watoto pengine yanashuka au yanaanguka kutokana na ule wa utoro wa mara kwa mara kuingia madarasani, na tukatafuta sababu ni nini. Tukaona kwamba sababu shule yetu ina vipenyo vingi sana ambavyo vinamfanya mwanafunzi asiweze kutulia darasani akakaa kwenye vipindi, na mwalimu hawezi kumsimamia mtoto kwa muda wowote ule akawa makini kwa mtoto tu, kwa sababu madarasa ni mengi na yeye ana vipindi vingi.
Lakini tumezungumza na diwani wa kata hii ya Chuno, Mheshimiwa Fanikio Chijinga, kwa kufahamu mikakati yao ipo kwa namna gani na ujenzi huu rasmi utaanza lini sasa, uzio huu uweze kukamilika na wanafunzi wa shule hii waweze kukaa sehemu ambayo iko salama zaidi.
Kwa majina anaitwa ndugu Fanikio Juma Chijinga, ni diwani wa kata ya Chuno hapa Mtwara Manispaa. Kimsingi kwanza leo tuko kwenye zoezi la uchimbaji wa msingi kwa ajili ya uzio kuzunguka shule yetu ya sekondari ya Chuno, na kwa kiasi kikubwa ujenzi huu unafanyika kwa nguvu za wananchi, kwa maana wananchi wa kata ya Chuno, lakini pia na wazazi na walezi wa wanafunzi wanaosoma hapa. Tulifanya kikao siku ya tarehe 1 ya mwezi huu wa 3 na wazazi, tukatengeneza maazimio ya kila mzazi kuchangia 32,000 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa uzio huu, na pia tulichangisha kupitia wajumbe wetu wa serikali na kupitia watendaji wetu wa serikali za mitaa kwenye mitaa mbalimbali, na hatimaye tulifanikiwa kupata tofali 1000, lakini pia tulipata mifuko 40 ya saruji. Lakini pia Mheshimiwa mbunge naye alituahidi atupa mifuko nani atatupatia tofali 1000, lakini bado hatujazipokea, ila hizi zingine 1000 na mifuko 40 tayari tunayo. Lakini katika kuunga mkono jitihada hizi za wananchi hawa, mkurugenzi wa manispaa ndugu Mwalimu Hassan Nyange yeye amekubali kugharamia malipo ya mafundi ambao watajenga uzio huu.
Tumefikia tamati juu ya kile ambacho tumekisikia hapo kutoka kwa wananchi wa kata hii ya Chuno. Pia mmemsikia diwani wa kata hii ya Chuno na ambaye pia ni mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Nikusisitize usisahau kusubscribe na comment channel yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Naitwa Faruk Mwanangonya na hii ni Faruku Online TV. Bye bye.